Hapo. Na mbele nitakwenda kuzungumzia katika kitabu cha Mwanzo. Ningependa kwanza niweze kukupatia tangazo muhimu zaidi ambalo ni tangazo la maana sana. Nataka kukaribisha mpendwa, nikwambie kwamba leo kwa wale ambao wako jijini Winnipeg, leo ni kwamba tunakuwa na concert ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Papa Pastor Thomason Balingene, ambaye atakwenda kulaunch hii albamu yake ambayo ni leo tarehe 29 ya mwezi wa sita, ambayo ni tarehe kubwa sana kwa mtumishi wa Mungu. Kumbuka kwamba nilikuambia kwamba ukiwa umenunua tiketi, nikasema kwamba mimi nimenunua tiketi yangu na tiketi hiyo iko, na ikiwa wewe haujanunua basi utakwenda kumubariki. Mubariki mtumishi wa Mungu, iko na ticket ziko pale, I think zingali, na ikiwa bado haujanunua fanya haraka ununue ticket. Na ikiwa unahitaji basi utaweza niona mimi, nitakuambia niko na ticket, ukuje unione. Ikiwa unataka, kama uko Winnipeg basi utakuja ukimbie hapa haraka haraka ukuje unione ili tuweze kumpromote mtumishi wa Mungu. So mpendwa, ni album launching ya mtumishi wa Mungu Elonga ambayo ni ya Pastor Thomason Balingene ambaye anakwenda kuachilia albamu yake ya tatu, je pense, kufuatana na jinsi alituzungumzia. Elonga ni albamu kubwa ambayo inakuja ili kuweza kukuamsha mpendwa ambaye uko kwenye jiji la Winnipeg. So kwa hivyo ningependa kukaribisha nikwambie kwamba njoo ujiunge pamoja naye, kwa sababu unajua mpendwa, tunasemanga hivi, kuna lugha ambayo inazungumzia inasema kwamba ubuguma kulianua. Ubuguma kulianua ni kama kuchangia, eh? Kuchangia. Yaani ukuje tujiunge pamoja ili kuweza kumsapoti mtumishi wa Mungu. Na nakumbuka sisi ambao tulikomalia Kiliba, mahali ambapo tumekomalia, ilifika kipindi ambapo kulikuwa jamaa mmoja tulikuwa tunamuita Tuchangie. Tuchangie alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye barabara sana. Ule baba akikuja anakuta uko nakula, anakuja na anafika tu karibu yako anakuambia hivi, tuchangie. Anasema tu tuchangie, unaona? Anasema tuchangie. So tuchangie, akikuja pale kwenye huko anataka mchangie, hata kama haukununua na yeye, lakini atasema tuchangie. Sio lazima kuombe, hapana, hata kuomba, lakini anasema tuchangie. Akishasema tuchangie, inamaanisha kwamba tayari alisha kukuomba. So hakuna haja ya kuuliza tena maswali mingi mingi, unataka nini? Tayari akishasema tuchangie, inamaanisha tayari alishataka umupatie. So wakati tunasema tuchangie kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Thomason Balingene ambaye iko na launch audio yake ama album yake leo hapa jijini Winnipeg, leo mchana, leo itakuwa jioni tutakuwa tuko tunasherehekea launching ya mchungaji ama Pastor Thomason Balingene. Kwa hivyo mpendwa, uende kuwa pale na usherekee pia na wengine, tutacheza, tutafurahi, tutabina kabisa, ile wanasemanga kubina, mabina ya Lola. So kwa hivyo usikose. Nilikwambia ikiwa utahitaji ticket, niko na ticket yangu kama moja hivi ama mbili, ama tatu hivi nafikiri ziko pale. Unaweza kuharakisha haraka haraka. Ikiwa unataka unaniambia mimi nataka ticket ingine, ni extra, unaweza zikosa kumulango, unaweza zikosa kumulango kwa sababu hazitakuwa tena. Lakini ukiharakisha, ukiniambia ninaweza kufanya nguvu yangu yote nikutafutie ticket haraka haraka ili uweze kuparticipate kwenye huo mkutano. Kumbuka kwamba watakuwa na mama kutoka Marekani, na huyu mama ni mtumishi wa Mungu pia, mke wa Pastor Prince Mundeke ambaye anatoka pale ni Ohio, I think so, Ohio, ambapo wanaishi, na atakuwa ana mama Lorette Mundeke atakuwa pale pia ili kuweza kuhudumu pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Thomason. So kwa hivyo mpendwa, hiyo ndio nilitaka niweze kukaribisha, na tukiendelea kuzungumza nikwambia kwamba kwa majina kama kawaida yangu mnanijua na mimi naitwa Solomon Baleke kutoka studio zetu za Winnipeg Swahili TV ambapo